Hebu inueni tena tafadhali. Najua tumechoka. Nitasoma tu from the book of Ecclesiastes. What is it in what do you call Ecclesiastes in eh? Mhubiri kwa Kimasai? Ndio hiyo. At chapter 4, mambo haya ni ya kweli. And you know the word of God is true. Again I saw all the oppressions that are done under the sun. And behold, the tears of the oppressed, and they had no one to comfort them. On the side of the oppressors, there was power. Yes, there is power. And there was no one to comfort them. If you looked at mstari wa pili, and I thought the dead were already dead, more fortunate than those who are actually alive. Mambo magumu hayo, but the word of God is true. And I want to join other leaders kwa kusema asante kwa mama bishop na wahubiri wote wa Kajiado County kwa maajabu haya ambayo wametufanyia, sio sisi viongozi ama wananchi wa Kajiado, bali pia Kenya nzima. Kenya hivi sasa hivi yanaangazia mambo haya tena, mmekuja kwa wingi zaidi, mjipigie makofi. And soba again. Kajiado ni Kajiado. And the Governor Lenku, a man as I know him, ambaye anamcha Mungu. Mimi huyu Lenku tulikuwa wakati ule ndugu Raila 2013, nilikuwa na uchungu. Kwa hii kumbe hesabu ilikuwa inafanyika sijui utalii hotel. Na huyu Lenku alikuwa anafanya huko. Tulikuwa tunaamini yeye ndiye alitunyima haki yetu. Lakini nimekuja kumuelewa Lenku. Hawezi kuibia mtu. Na nyinyi watu wa Kajiado, we came here during the swearing in, and I can tell you, you have a leader. Humble leader. Hawezi kuleta aibu kwa ndugu Raila. Huyu wa Turkana si kuwepo, lakini hata mahali alipo, if he knows there's God in heaven, anajua alifanya makosa. That is not leadership. Simply kwa sababu hana makaratasi, anaona Kenya Kwanza itamwandama because he lacks the papers. Tutakutetea sisi ni mawakili. Lakini usiende kuaibisha nchi nzima na kuaibisha jamii ya Waturkana ambao ni jamii ambao tunawajua kwamba wao ni watu wa Azimio. Masheikh, asanteni sana. Nashukuruni sana kwa maombi juu ya what is happening in the Middle East. Maajabu hayo. Niliona ndugu Raila, the whole Secretary General of the UN, Guterres, he was actually doing picketing. Alienda kwa mpaka wa Egypt na Gaza, akasimama pale akahutubia, akahutubia, akasema, unaona hii malori hii mimi nataka yafunguliwe, wale watu pande hilo wanahitaji chakula, huku kuna nini. The world is at a crossroads. Kwa hivyo kuombea Middle East ni jambo la maana sana. And so ya mambo haya mimi I don't want to talk much. To be honest, najihisi hapa Kajiado niko nyumbani. Na mimi nafurahi kwamba ndugu huyu Lenku, mimi I make a clear mind. Nikiona huyu mtu anafaa, mimi namsupport. That's why tukasema Wiper tutakuwa na governor wana Wiper, asanteni sana. Because you didn't do the wrong thing. At a time like this, Lenku angekuwa kama mwenzake huyo wa Turkana. Because watu wana hofu, wanaleta hofu, wanaleta hali ya kutisha.
Wanatisha tisha watu, wewe utafunguliwa mashtaka haya. Gavana wenu hapa anaweza akashtakiwa, lakini ameonyesha msimamo. Tumshukuru Mungu kwa sababu ya Gavana Lenku. And we stand with you. Na watu wa Kajiado, kwanza to stand for the Masai rights. Tunajio jamii tangu wakati wa ukoloni. Ukielekea upande wa Machakos kule kwa mfano, Kilimambogo ilikuwa iko na jina ya Masai, Ndonyo Sabuk. Wamasai walikuwa kila mahali. Wakapokonywa, wakafanywa maajabu na wanakaliwa. Lakini Mungu ni mwema. Today, sura ile ya ustadi, sura ya heshima inamilikiwa na Wamasai. Nikipatiwa hii, nimevalia hii, I can't leave it. Siwachi hii. Sijui shuka ngapi nimebeba ina hii. Wangapi Wakamba, Wakikuyu, Wajaluo, wa kila mtu mjiulize, when you do gospel music, wangapi wanafanya gospel music proudly kama hawa Wamasai ambao wanaonyesha utamaduni wetu, that our culture is not paganism. Our culture, you can worship God in the way amekuumba. So mimi Wamasai, asanteni kabisa. Ashe oleng, because mmeonyesha msimamo wa ajabu to preserve our culture. Yale mengine, because mother atakuja kuongea. Tumekaa sana, she's quite steady in a number of things. She was actually suggesting, like Eugene is saying, we go to the counties, but if we go to the counties, we must get there by 9 o'clock. Kwa ikiwa ni wakati wa kuja kanisani at 12, tuko hapa. So, but today is phenomenal. Absolutely phenomenal. What is happening in Mavoko ni jambo la ajabu. Wakati wa swearing in wa yule ambaye ako kwa mamlaka, mwenzake hapo in front of the whole world, almost swearing, never again shall there be demolitions. Na hata juzi alikimbia huko asema demolitions karibu kwake Karatina, asema hii mtu ametoka wapi, you cannot demolish. At the same time, watu wa Mavoko zaidi ya familia wote ikijumlishwa zaidi ya watu 30,000 hawana makao sasa. Unity, whatever the cause, whatever the law, how can you do that to your fellow citizens? Uchungu ulioko Machakos sahii ni wa hali ya juu sana, na ijulikane sio Wakamba peke yao wako pale, kuna jamii zote, Wakisii, Wakikuyu, all of them. And most of them are innocent purchasers for value without notice. Without notice kwamba kuna mambo mengine mabaya ambayo yalifanyika hapa na pale. Evidence, mtu anachukua savings zote anaweka kujenga nyumba, anajengea watoto. But surely kanisa, the bishops in Machakos, all 500-700 of them, we were with them, the bishops and the pastors, on Thursday. Karibu wanaapa kwamba we know we made a mistake. How do you desecrate places of worship, whether churches or mosques? You don't do that. Because the freedom of worship in the first place is guaranteed under the Constitution. So, mumetuambia Bishop, Baba asilale, asinyamaze. Asinyamaze. Na hatutanyamaza, na sio Raila. Pia tusitegemee Raila peke yake. Tuseme wa Kenya tusilale na tupige kelele, na sio kupiga kelele, tutapiga kelele technically. Tutapiga kelele zetu in a manner that does not mean we are lesser citizens than anybody else. Equality of the person under the law. Kwa hivyo msiwe mtangojea sisi tu Raila arudi pale. I will not allow Raila, me myself, arudi kwa maandamano. Let the country do it. Mnanisikia? Hello?
Umesikia what I said? Yaani sio Raila kila wakati na Kalonzo anapigwa tear gas. I want you to know, bishops, and thank you so much, chairman. You prayed, you think in the small room there, you said that there were deliberate efforts kumuua Raila kwa risasi wakati wa maandamano. Na kutokana na hayo maandamano ndio tunafanya mazungumzo. If people want to go for negotiations, national dialogue, it must be that that is done in a spirit of good faith, good faith, imani kwamba ufichi kisu hapa nyuma. Kuna wengine wanaenda kuzungumza na mtu na aweka kisu nyuma. Utadu, wengine wana hiyo attitude. Utadu, sisi tuko mamlakani, what will you do? Please remember there's God in heaven. And this wacha nimwalike my sister mother.